Ayuha nnas inna Allaha kataba alaykumul hajja fahujju, enyi watu, hakika Allah azza wa jalla amefaradhisha juu yenu kuhiji, basi mwenye uwezo wa kuhiji na akahiji. Hakika Allah azza wa jalla ametuwekea ibada mbalimbali kwa malengo mbalimbali. Ni yapi malengo ya kuitekeleza ibada ya haji? Min maqasid alhaji barakallahu fikum tahqiqu tauhidillah. Katika malengo ya ibada ya hija ni kuthibitisha na kusimamia ule upweke wa Allah azza wa jalla. Ni miongoni mwa ibada ambazo zinaashiria kwamba Allah ni mmoja, wahdahu la sharika la, yeye ni mpweke katika kuabudiwa, ni mpweke katika uungu wake, ni mpweke katika majina yake na sifa zake. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ibadatul hajj inatufunza tauhidullah. Ndio maana maneno ya awali ambayo mtu anaingia nayo kwenye ibadatul hajj, at-talbiya, ile labbaik, ni ishara ya tauhid. Labbaik allahumma labbaik, tumekuitikia ewe Allah. Labbaik la sharika laka labbaik, tumekuitikia na kwenye wito wako huna mshirika. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka, wa kuhimidiwa ni wewe, neema ni zako, ufalme ni wako, huna mshirika katika haya. Hakika ni masikitiko kumwona mtu anakwenda kuitekeleza ibadatul hajj alafu bado ana chembe za ushirikina. Wako ambao tayari alhamdulillah wana nia ya kutekeleza ibada hiyo katika mwaka huu. Allah awafanyie sahali, awape taufiki waweze kuitekeleza ibadatul hajj na kwao iwe ni hajjan mabrura.
MahaasinTV, pata kujua wema wa Uislamu.